Kwa sasa. Walinzi wa mfalme wanaweza kurudi.
Tusa! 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 Ah! Ah! Tusa! Hakika alihusika kwa Kondo ndio alihusika na hili. Nitalipa kwa ajili yako.
Igwe.
Jasho, kumbe unaona?
Huu sio wakati wa maswali. Mmepanga kwenda wapi?
Nataka mama yangu awe sehemu salama. Natafuta njia ya kumuondoa hapa.
Ikiwa hakuna njia ya kukwepa tatizo, usahihi ni kulikabili. Tuungane katika hili.
Ikiwa unahitaji mapinduzi, tufuate.
Igwe!
Igwe!
Kulikoni? Mbona upo huku?
Aliyoyafanya yanatosha. Nataka kuchukua uhai wake kwa mkono wangu mwenyewe. Ni yeye aliyehusika katika kifo cha Kondo. Amemuua mke wangu pia. Yeye ni nani hata aendelee kuishi?
Hata ukitamani, ni ngumu kuweza kuyafanya haya ukiwa mwenyewe. Nataka kuungana na wewe kwa ajili ya kulipa kwa kifo cha Kondo.
Hakuna haja ya kulia tena. Tumeamua kuipambania haki. Tunataka mfalme na washirika wake Walipe kutokana na uovu walioutenda. Mama atabaki hapa na wewe. Jambo la kuzingatia ni kutokuondoka mahala hapa hata kwa nusu ya dakika.
Sawa.
Hicho kidani ni cha marehemu babako. Mara zote alikivaa alipokuwa vitani.
Kitabaki hapa na nyinyi kama ishara ya ulinzi.
Himaya yetu imeharibika sana. Ni heri kuondoka kuliko kufa tukiwa hapa.
Hakuna namna. Tuondoke tu.
Sikia. Njia rahisi hapa ni kutimkia majini. Unaweza kuwa naoza.
Siwezi. Ila ni bora kufa kishujaa kuliko kuishi kiunyonge na udhalili.
Tuondoke. Ni bora tukawa chakula cha mamba kuliko kuliwa na mfalme na watu wake.
Igwe.
Igwe. Nakushukuru sana Mzee Nyanza. Nimeshaifahamu kadhia yangu. Pia naendelea kutambua udhalimu unaotendwa na Mfalme Mangule. Hata msipoungana na sisi, muda wa anguko lake umeshatimia.
Binafsi nataka kusahihisha makosa yangu. Nilikuwa sehemu ya kuusimika utawala wake, lakini sasa nataka kuwa sababu ya anguko lake pia.
Nataka kulipa kisasi juu ya kifo cha Kondo.
Nilishuhudia mauaji ya Kondo na Ngomwile. Hivyo basi, aliyeua kwa upanga naye atafe kwa upanga.
Hakuna haja ya kupoteza muda. Twendeni tukamwangamize.
Sisi sote ni wajenzi wa nyumba moja. Hatuna haja ya kugombea fito. Tunatakiwa kuwa na kiongozi atakayetufikisha katika shabaha yetu. Tunampendekeza nani kuwa amiri?
Na kupendekeza Mzee Nyanza. Wewe ni mkubwa kuliko sisi sote.
Mimi namchagua Mbura. Yeye ana maarifa mengi.
Mweri, ukubwa sio kitu. Hata mimi naitupa karata yangu kwa Mbura.
Jasho anastahili zaidi. Yeye ameona mengi wakati wa upofu wake.
Mbura, hatuna haja ya kupoteza muda. Wewe umepata kura nyingi kuliko sisi. Kubali kutuongoza.
Igwe.
Safari ya wapi tena?
Kiukweli hatujui tunapoenda. Muhimu ni kuondoka hapa.
Tunachotaka ni kuepukana na utawala huu. Kama mpo tayari tuondoke wote. Ni ili kuishi kama watumwa mahala pa amani.
Ni kweli, lakini sisi hatuwezi kunyanyua nyayo zetu hata kwa hatua kadhaa. Mbura amesema tumsubiri hapa.
Na yeye ni shujaa. Mara zote mashujaa hukumbuka ahadi zao. Na pia ameahidi kuangusha utawala wa kidhalimu, utawala ambao sote tunauchukia.
Hakuna yote anayeweza kuja kuokoa hapa dhidi ya nguvu za mtawala muovu. Tuondokeni.
Sisi tutakufa hapa hapa tukisubiri ahadi ya Mbura.
Wewe utakuwa malkia wa himaya hii, na hakuna yeyote atakayekuwa mfalme ila ni mimi tu.
Tunajua mengi ndani ya himaya hii na namna ya utawala afanyayo mfalme kwa sasa. Endapo tutampindua, furaha yangu itazidi maradufu.
Huyo. Ila mpenzi, naomba ibaki kuwa siri yetu, na nitaendelea kutia jitihada za dhati katika swala hili, na naamini tutavuna tulipopapanda. Nakupenda sana.